Kuna kupanda kwa nauli. Ndugu zanguni, tunazo mashine zinazo regulate nauli, na tulisikia kama chama ya kwamba wahusika wenye mamlaka husika waliitisha wakapata na maoni ya wadau, wakasema wananchi wamefanya nini? Wameshirikishwa. Nafikiri na nyinyi ndio mliandika habari, si ndio? Wanahabari, mbona kwenye hili tena mnakaa kimya? Mimi nimesoma kwenu, nyie si ndio mliandika ya kwamba wananchi wameshirikishwa baada ya kumhoji mwenye mamlaka kupandisha nauli, si ndio? Swali langu kwenu wanahabari, mlimuhoji? Kama leo mnakuja kukioji chama, yule bwana mlimuhoji, wananchi wameshirikishwa kwa kiwango gani? Na kama kweli wananchi wameshirikishwa, je, haya malalamiko yanatoka wapi? Kauli ya chama iko pale pale, maslahi ya wananchi ndio kipaumbele, na hasa kwenye kipindi hiki cha sikukuu ziko taratibu za watu kuongeza gharama, sio tu ya nauli, hata vyakula na baadhi ya vitu vingine. Tungewasihi wenye mamlaka husika wazingatie sana maoni ya wananchi wanapofanya maamuzi, kwa kuwa maoni haya ya wananchi ndio msingi wa uhalali wa chama chetu kupata kura kutoka kwao. Ndugu zangu, kuna maswali yanauliza ndugu yangu hapa Malwa, si yuko wapi? Malwa yuko wapi? Rudi ndani sasa nikujibu. Malwa akauliza kwa hisia kali na nikawa nawaza ndugu yangu kuna jimbo analimendea au inakuwaje? La kwanza amesema kuna matobo. Kuna matobo mengi kwenye mswada inayohusu mabadiliko ya sheria mbalimbali. Kwanza tufahamu hapa kuna sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, pamoja na marekebisho ya sheria zinazohusu masuala ya vyama vya siasa. Ndugu yangu Malwa, swali hili ni muhimu sana, sio kwako, kwa wanahabari, kwa vyama vya siasa, lakini kwa Watanzania pia. Na swali hili nadhani linataka kujua msimamo wa Chama cha Mapinduzi na kauli yake. Na mwanzo, kama mtakumbuka, ni moja ya jambo ambalo nimelisema kwamba tayari kupitia makamu wetu mwenyekiti wa chama katika ziara zake amewasihi wananchi washiriki katika utoaji wa maoni. Vyama vinavyosema mswada huu una matundu, una matobo, haujakamilika, vyama hivyo vinapaswa viheshimike kwa mawazo yake na kutambua ya kwamba ndiyo sababu ya kuomba maoni ya wananchi. Kungelikuwa hakuna matobo, hakuna matundu, kwa nini tuende kwa wananchi tena? Kungelikuwa hakuna mapungufu, kwa nini bunge litoe ratiba ya kupokea maoni ya wananchi? Na hiyo ni pongezi kwa serikali yetu ya kwamba imekubali kushirikisha. Chama kingeamua kujifungia ndani kikasema kinatoa waraka na waraka huu upite, na kwa sababu ndio kinaongoza wabunge wengi, kwa hiyo akasema ndio bungeni. Lakini la hasha, Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama na Rais wa Jamhuri ya Muungano, kalizia ya kwamba taratibu zote za kukamilisha sheria zifuatwe. Hapa pointi sio kulialia. Yaani nasemaga kwenye siasa hutakiwi kuwa kama honi, ikibonyeza tu kigusa tu kidogo hapa hapa hapa. Hapana. Kwenye siasa lazima ujenge hoja, na ushawishi wenzako. Na maana ya demokrasia, wengi wape, wachache wasikilizwe. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, msimamo wetu kama chama ni kwamba swala hili liko kwenye utaratibu. Yale mapungufu yanayoonekana ndio wakati wetu wa kuyaziba, ndio wakati wetu wa kutoa mapendekezo mbadala ili tufike kwenye hatua stahiki. Ingelikuwa sheria imeshatungwa kasema hatujasikilizwa. Sasa leo bunge linatangaza tarehe, alafu wewe badala ya kupeleka maoni yako kwenye vikao halali unaenda kufanya mkutano mwingine kwenda kulalamika kwamba wale mapungufu yao tumeyaona, basi peleka. CCM oye! Nimewasikia wananchi wameitikia kule. Kwa katika hili wala hakuna sababu ya kusigana. Linahitaji tukae pamoja, tuendelee kushirikishana, tujenge hoja, tushawishiane. Kwa nini unafikiri hili jambo liende hivi, hili jambo liende hivi? Watu wengi hawajui katika haya malalamiko ya hii katiba tulionao na hii sheria ndio imetoa wabunge kwenye idadi ya watatu, si wangapi, wameenda mpaka 100 na kitu. Hii ambayo sasa tunasema haifai. Sasa serikali kukubali kuingia kwenye mchakato, na hii nataka nikuombe sana rafiki zangu na ndugu zangu, mtu anaposema kwamba haoni dhamira ya maliziano, nashindwa kuelewa. Kwani haya mapendekezo ya kwenda kubadili sheria sio matokeo ya maliziano? Mikutano ya hadhara inayofanyika sio matokeo ya maliziano? Viongozi wa kisiasa waliokuwa na kesi na kufutiwa kesi zao sio matokeo ya maliziano? Mbona tunasahau tena mapema hivi? Tusitake kufanya maliziano ni yale tu yale unayotaka wewe ndio yawe maliziano, ila yale ya wenzako yakawa sio mali. Hapana, hapana. Nafahamu tunao tatizo, changamoto kidogo hapa ya mafuta ya helikopta. Sasa inabidi tutafute ajenda nyingine ya kufanya. Na mimi mwisho nitasema ninatamani sana, kwa sababu mimi hapa nilipo Makonda, wapinzani au watoa taarifa wasipofanya mikutano ya hadhara, umaana wangu na thamani yangu kwenye chama unapotea. Yaani mimi thamani yangu inaongezeka kunapokuwa na mikiki mikiki kule. Huwezi kuwa a good captain kama bahari imetulia. Mtikisiko ule mimi ndio napata thamani kama kijana yuko kazini. Sasa kama wakitulia tu hivi, kama ndio maana watu wanasema oh, Makonda kaenda wapi, mbona afanye ziara? Hasa nashindana peke yangu jamani, nafanya peke yangu tu jamani. Wenzangu siwaoni. Sasa nimepiga moja ile siwaoni tena. Kwa hiyo ningetumia fursa hii pia, na nafikiri mwisho nitasema nataka niwaalike 2024 twende kazini jamani. Tunakula ruzuku za watu jamani, twendeni mtaani, twende kwenye mikutano. Watu wa taarifa wakienda wakafanya mikutano, na mimi napata thamani, na mimi natoka. Wasipoenda sasa mimi naenda wapi? Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni kwenye hili swala ambalo umelisema la kwamba maliziano kama vile amekufa, la hasha, hapana. Yako mambo mengi yaliyopatikana kwa matokeo ya maliziano, na tusilazimishe kwamba kile unachokitaka wewe tu ndio maliziano. La hasha, maliziano nipe nikupe. Yako mambo yameridhiwa, watu wote wanajua kwamba mikutano hadhara ilikuwa ni changamoto kubwa, sasa imekubalika, matokeo ya maliziano. Ndugu zangu wale sasa hivi wanapigiwa mpaka na saluti, ni matokeo ya maliziano. Wanapokelewa mikutano, wanaeskotiwa, ni matokeo ya maliziano. Na mimi nishasema tusingetamani kuona polisi wakiwasumbua ndugu zetu wakifanya mikutano, wapewe ulinzi uliokamilika, wafanye mikutano yao kwa hali na morali wanayoitaka. Huko ndio kujenga demokrasia. Na mimi siko kwa ajili ya kupambana na mtu, wala hasha. Tunashindana kwa hoja, tutasema ya kwetu, watasema ya kwao, wananchi watapima. Kwa hiyo ningeomba sana katika ile eneo, nimechukua muda mrefu kwa sababu unajisikia vibaya mwenyekiti wako wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano anaenda kuhudhuria mkutano wa chama cha watu wa taarifa, Tena kuwa mgeni rasmi, unafikiri kwa jambo rahisi lile? Unafikiri wana CCM waliona sawa tu kwamba na wao kule wanamuona mwenyekiti wao, wao hawezi kumfikia. Kafika pale Kilimanjaro anapokelewa na watu wengine, wanakutana na watu wengine, wao wanakaa tu. Unafikiri wali wengine walisikia unyonge? Lakini yale ni matokeo ya maliziano. Mwenyekiti aliamua kuchukua hatua hizo za madhubuti katika hali ya kujenga umoja wa taifa bila kujali chama, kwa sababu yeye ni rais na kiongozi na mlezi wa taifa letu. Sasa tukiacha kuthamini vitu kama hivyo ambavyo pia vilimfanya mwenyekiti wa chama akariski naye kwenye chama chake kwa ajili ya kutimiza azma aliyokuwa nayo, tutakuwa tumtendei haki. Ningeomba ndugu zanguni ya kwamba kwenye maliziano tukubaliane, yako mambo yatakubalika, utashinda, yako mambo wenzako pia watafanya nini, na sio kwa kudharauliana, hapana, kwa kuheshimiana na kwa lengo jema la kujenga taifa letu. Ndugu yangu Malo akaniambia kuteuliwa kwangu ni kwa ajili ya kutafuta uhalali wa kukubalika kanda ya Ziwa, na ndio maana nimeenda kufanya ziara kule, na nafikiri wanasema minong'ono ilikuwa mingi wakati wa uteuzi. Sasa wewe mtu mzito anapopata nafasi, mtikisiko kosekana kweli? Eti wanahabari tuulizane, yani kilo nilizonazo mimi hapa alafu nipite pahala kweli mtikisiko siwepo? Alafu pia hata walioteua wanapimaje kama wamechukua chombo chuma wamekiingiza kazini? Wanapimaje? Ukimya tu kwamba pako kimya, wewe mwenyewe usisema ah, pamepoa, hamna hata kinachoendelea hapa, wamekosea. Ule yani sikilizeni ndugu wanahabari, mjadala kwenye siasa, stori za kwenye vijiwe ndio afya ya siasa yenyewe. Tena ilipaswa Chama cha Mapinduzi kiwe kinalipwa pesa na makampuni haya yanauza bando, kwa sababu moja ya habari zinazofanya mabando yanunuliwe sana ni za Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi uteuzi wangu mimi na imani unajenga kwenye falsafa niliyosema siku ya Dodoma. Chama chetu ni chama kinachobadilika kutokana na wakati. Chama hiki kiko dynamic, hakiko static. Chama kinachokubali kukosolewa na kujikosoa. Ndio maana hapa nimesema uliza maswali ya aina yoyote. Vinginevyo umesikia ndugu zangu wanahabari, tujikite kwenye yale niliyosoma. Sisi hatuna uoga huo. Sasa tunajua kazi iliyofanywa na Dr. Samia ni nzuri na njema, na ndio maana tuna uwezo wa kukubali pale tunapoona mapungufu na tukajisaisha, kwa sababu ni taratibu ya chama chetu, lakini pia kutetea na kupigania pale ambapo tunaamini tulifanya kitu sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu, nikiunganisha na kwa ndugu yangu hapa ya kwamba lengo la uteuzi ni kama teuzi zingine ambazo zinafanyika. Mahitaji ya wakati yanakufanya fulani awepo hapa, yakibadilika nyakati na mahitaji yake na anataka hitaji lingine, basi. Kwa sababu binadamu pia tumeumbwa kwa tabia, muonekano, haiba, ability na mambo mengi tofauti tofauti. Kwa hiyo unapokuwa na jambo mahususi unataka kulifanya, unaangalia, na ndio hazina ya chama chetu. Na ndio maana mimi siku zote nawaambia wanachama wa Chama cha Mapinduzi na watu wengine wote, usimdharau mtu kwa sababu ametoka madarakani. Usimtupe mtu kwa sababu leo sio kiongozi. Hapana, tabia ya chama chetu kinaweza kumchukua mtu yeyote. Nyinyi wote ni mashahidi. Tusiende mbali, nenda kwenye historia ya Comrade Mangula. Kawa katibu mkuu wa chama, karudi zake Njombe kwenda kulima. Mahitaji yalipofika akatoka shambani kaja kwa makamu Tanzania bara wa Chama cha Mapinduzi. Nyote mnafahamu Mzee Msekwa alikuwa spika wa bunge, lakini wakati ulipofika akachukuliwa akawa makamu wa Chama cha Mapinduzi. Nyie mnamfahamu Comrade Kinana alistaafu siasa, wakati ulipofika akaitwa. Kwa ni utamaduni wetu kama chama, kinapoona jambo hili tunahitaji aina fulani ya siasa tuifanye, basi.
Wanatafuta mtu wa aina hiyo, na kwa sababu hazina wanayo, wanamweka mbele, anachapa kazi. Wakati mwingine ukifika anachukuliwa mtu mwingine. Kwa hiyo tusiwe na ile mbona umekuja wewe kwa ajili ya kanda. Hapana. Na kwa taarifa yenu, moja ya maeneo ambayo yamefanya Dr. Samia amefanya kazi nzuri, wanahabari nyinyi mashahidi, ni kanda ya Ziwa. Kapeleka miradi mingi, kapeleka fedha nyingi. Ule mradi tu wa Magufuli Bridge ile ni mradi mkubwa sana. Mradi wa meli zile mnafahamu, meli ya mizigo ni miradi mikubwa sana. Sasa anaungwa mkono kwa sababu amemteua Makonda, anaungwa mkono kwa sababu amefanya kazi nzuri. Mimi kazi yangu ni moja tu, ni kuyasema yale mema aliyoyafanyia Watanzania, ili wale ambao hawakupata nafasi ya kusikia wasikie. Tumeenda Butiama kule, kuna mradi wa maji wa bilioni 72 kule kwa ndugu yetu naibu waziri wa mambo ya ndani Sagini, bilioni 52. Sasa kwa nini watu wasimunge mkono? Nimesema hapa bei ya tumbaku imepanda, kwa nini watu wasimunge mkono? Nenda ukanda huu wa Mtwara utakuta wana furaha sana kwa namna gani ambao wamepigania soko la korosho. Kuungwa kwake mkono Dr. Samia sio kamteua nani, bali kazi gani amewafanyia wananchi ambao inaendelea kuwapa imani. Wengine sisi tunateuliwa, kazi yetu ni kumsaidia tu, kumsemea. Kwa kusema kuna mtikisiko, kuna nini, mwingine anasema ndani ya chama mnakuwa kama mnatofautiana, kuna kwanza chama kikikosa makundi chama gani? Kwa sababu makundi ni mtazamo wa fikra. Yaani ukisikia mtu anasema chama chetu hiki bana, hey, asikiliza bana. Mawazo mbadala hayapaswi kutoka tu nje. Hata ndani ya chama, kikiwa chama thabiti, lazima kitakuwa na watu watakuwa na mlengo wa kulia, watakuwepo watu wa mlengo wa kushoto. Uwezo wa chama na ukomavu wake, namna gani kinabeba mawazo ya makundi yake na kuendelea kufanya shughuli zake za maendeleo kwa wananchi. Hiyo ndio hoja ya msingi ya kutazama.